Shout out kwako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia matukio yote ambayo nimekuwa nikikuwekea katika ukurasa huu, na nafurahi tena kuona tunakutana katika ukurasa huu, na wasaa huu nimekuletea story ambazo zinahusiana na show ambayo ilifanyika katika ukumbi wa King Solomon. Tukumbuke kama jana PAPII KOCHA pamoja na Babu Seya ambaye anatambulika kama Mzee Vikings walikuwa katika ukumbi wa King Solomon, ambapo kulikuwa kumejitokeza na mashabiki wengi sana ambao wanapenda mziki wa PAPII KOCHA na Babu Seya. Show hiyo ilihudhuriwa na mastaa kibao wakiwemo Wema Sepetu, akiwemo Aunty Ezekiel, akiwemo Tunda, pia alikuwepo Barnaba ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliperform katika usiku ule wa The Vikings Night. So ilikuwa ni show moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Salima ni moja kati ya nyimbo ambazo PAPII KOCHA aliziimba katika show yake. Na katika wimbo huo Wema Sepetu ndiye aliyekuwa mada. Jina lile la Salima akawa amelichukua Wema Sepetu, hivyo wimbo ukawa ni kama ameimbiwa Wema Sepetu. So Wema Sepetu alimtunza PAPII KOCHA pesa nyingi sana, toka akiwa juu ya stage mpaka akashuka chini ya stage, wakaendelea kucheza pamoja huku Wema Sepetu akiendelea kumtunza. Pia wakapata nafasi ya kuhug, hivyo show ilipendeza kiukweli. Ukiangalia watu waliofurika mahali pale, kiukweli waliburudika kutoka kwa watu hawa ambao walikuwa wamewamisi sana pindi walipokuwa wamefungwa gerezani, kwa sababu ni muda mrefu, karibia miaka 14, na mara baada ya kupata msamaha kutoka kwa rais, na hiyo ndio ilikuwa show yao ya kwanza wao kuperform toka pindi wametoka gerezani. So watu wengi walikuwa na shauku ya kujua ni nini ambacho PAPII KOCHA na baba yake ambaye ni Babu Seya walikuwa wamewaandalia kwa ule usiku. Nafikiri mashabiki wao walifurahia kuona kile ambacho walikuwa wamewaandalia kwa usiku ule. Subscribe sasa katika ukurasa huu ili uendelee kupata more updates ambazo zinatokea Tanzania, Afrika na duniani kiujumla. Enjoy.